Oye! Ndanda safi! Samia! Samia! Oktoba! Tiki, tunatiki, tunatikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais kwa tikiti ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, meza na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliyesimama mbele yako kwa majina naitwa Faraji Buriani Nandara. Faraji Buriani Nandara. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mimi ni kijana ninayetokea jumuiya ya umoja wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kijana niliyepata bahati ya kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na kupewa dhamana ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge kwenye jimbo hili la Ndanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukaribisha sana hapa Ndanda, na wanandanda wanakupenda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitokushukuru wewe na chama chetu na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi yenu mazuri na ya kizalendo ya kunipendekeza mimi mtoto wa kimaskini nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wanandanda tunakupenda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umati huo wanandanda unaoona ni mashuhuda kwa yale yote mazuri uliyofanya ndani ya miaka yako minne tangia uingie madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanandanda umetustiri sana kwenye miradi ya maendeleo, na ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa sana, na tarehe 29 Oktoba tunakwenda kukuchagua kwa kura nyingi za kishindo. Mama Samia oye! Samia safi! Oktoba! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wanandanda 90% ni wakulima wa zao korosho. Ndani ya miaka yako minne umefanya mapinduzi makubwa sana kwenye zao la korosho. Kitendo cha kutupatia pembejeo bure, umeokoa, umetusaidia, umeongeza kipato kwa wazazi wangu, kwa walezi wangu hawa wa jimbo la Ndanda. Mama Samia tunasema asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, haukuishia tu kutupatia pembejeo bure. Ulijua wakulima hawa wa zao wa korosho wanateseka sana kwenye bei, ukaamua kuja na mfumo wa mauzo ya zao korosho kupitia mtandaoni TMX, Tanzania Mercantile Exchange. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mfumo unawasaidia sana wazazi wangu. Ule mfumo ni wa wazi na hauna bambamba yoyote, wazazi wanafurahia sana. Ndanda oye! Samia safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wazazi wangu nichukue nafasi hii kukushukuru kwa miradi mikubwa miwili uliyotuletea kwenye jimbo la Ndanda. Miradi ya umwagiliaji. Umetumwagia fedha zaidi ya bilioni 49 kwenye miradi miwili ya umwagiliaji iliyopo hapo Mpoora. Lakini pia kuna mradi mwingine wa bilioni 43. Ile miradi inakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye kilimo na kuchangia 10% pale tutapofika mwaka 2030. Tunatambua Mheshimiwa Mwenyekiti, na wananchi wa jimbo la Ndanda wanatambua dhamira ya serikali kufikia mwaka 2030 ni kuongeza tija kwa 30%, na wanandanda tuko tayari kukunga mkono. Wanandanda oye! Ndanda safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wanandanda umegusa mambo mengi sana kwenye afya, kwenye elimu, kwenye umeme na kwenye maji. Hawa wanandanda ni mashahidi. Hata nikimuita mtoto mdogo haje hapa ayaseme yale mazuri, hatoshindwa kuyasema hata kidogo. Mheshimiwa, umeupiga mwingi. Wanandanda oye! Samia safi! Oktoba tunatiki, tunatikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri uliyotenda kwenye jimbo la Ndanda, yapo machache ambayo wazazi wangu, walezi wangu wamenituma nije nikuombe. Jambo la kwanza, wazazi wangu hawa wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kwenda kufuata huduma za kutawala kule Mbuyuni. Kwa mfano, mwananchi wa Nanganga ili afike Mbuyuni anatakiwa asafiri umbali usiopungua kilomita 96.
Lakini pia mwananchi wa Chiwale ili afike Mbuyuni anatakiwa asafiri umbali wa kilomita 73. Lakini mwananchi wa Nsikisi ili afike Mbuyuni anatakiwa asafiri umbali usipungua kilomita 71. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi wangu hao wanapata adha kubwa sana ya kusafiri kupata huduma ya utawala. Kwa upendo wako mama, tunaomba utupatie halmashauri kwenye jimbo letu la Ndanda. Tutakupenda sana mama. Samia oye! Ndanda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutuletea ile miradi mikubwa ya maendeleo miwili ya bilioni 49 na 43, ile miradi ni fedha za Watanzania, ni fedha nyingi sana. Lakini sasa hizi tunapitia changamoto kubwa ya uvamizi wa jamii ya wafugaji. Jamii ya wafugaji wanakuja kutushambulia sisi wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba ikikupendeza, tunakushauri utupakie mpango imara wa kuzuia ile jamii ya wafugaji wasivamie ushoroba wa mto Lukuledi. Sasa hizi kumekuwa kuna shida sana. Wazazi wangu hawa ni mashahidi. Na kuomba mwenyekiti, kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi uje na mpango wa madhibiti, mpango wa muda mrefu wa kuleta suluhisho kwenye ushoroba wote wa mto Lukuledi. Wazazi wangu hawa wanakupenda na wanaamini utafanya jambo zuri sana kwenye hili jambo. Samia safi! Ndanda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo lipo lingine. Jimbo la Ndanda tuna changamoto kubwa kwenye miundombinu ya barabara, hasa kwa upande wa magharibi. Nimeisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umeeleza utakuja kutekeleza barabara nyingi sana zilizopo upande wa magharibi, lakini sisi wanandanda tunaomba utupatie barabara ya lami kutoka Chiwale kuja na Ngose kutokezea Masasi mji. Ile barabara itakwenda kufungua uchumi wa wananchi wa jimbo la Ndanda. Ndanda oye! Lakini pia ombi la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba, jimbo la Ndanda hatuna barabara ya kimkakati. Hatuna barabara inayounganisha jimbo la Ndanda kata hadi kata. Ikikupendeza mwenyekiti, tunaomba utupatie barabara kutoka Chiwata kwenda Chigugu, kwenda Lukuledi, kufikia Mpanyani, kwenda Chiwale, kwenda na Matutwe, itokee na Majani, kisha ije Mlingula na itokee halmashauri ya mji. Mheshimiwa mwenyekiti, tutakwenda kufungua uchumi wa jimbo la Ndanda na wazazi hawa watakuchagua kwa kura nyingi Oktoba 29. Baada ya kusema hayo niseme asante na naomba nikuombe kura kwa wazazi wangu vipenzi. Ndanda safi! Wangapi watamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan Oktoba? Ndanda oye! Samia safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii tena kujiombea mimi mwenyewe kura. Wangapi watanichagua mimi Faraji Buriani na Ndanda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kuombea madiwani 16 wa jimbo la Ndanda. Wangapi watawapigia kura madiwani watakonao na chama cha madiwani oye! CCM oye! Samia! Samia! Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.